Bwana ametukirimia kuwa hapa ili tukamfanyie Bwana ibada. Amen. Na kuchukua nafasi hii pia kuwakaribisheni nyote tena kwa mafundisho ya siku hii ya leo. Karibisha wale wageni ambao hatukuwa pamoja nao wiki jana na wale wenyeji ambao wako na siku nyingi ambao hatujakuwa pamoja nao. Mzee wetu Kombe, karibu sana. Naona mzee wetu pale kando pia. Naona na mgeni mwingine hapa nimeingia naye, nyote karibuni. Basi tunaendelea kujifunza katika maandiko matakatifu hasa kuhusiana na habari za agano. Asante. Hasa kuhusiana na habari za agano, na tulikuwa tunaangalia maagano yanayozungumziwa hasa katika maandiko. Kutoka kitabu cha Mwanzo tukapata kunalo agano pale linaitwa agano la matendo, ambalo lilikuwa linahusiana tu upande wa Mungu na baba yetu wa kwanza Adamu na mkewe. Na tulipotoka hapo tukasonga mbele tukapata agano la Nuhu. Baada ya wanadamu kuendelea kuzidi kufanya maovu, Mungu akaamuru kuadhibu dhambi katika ulimwengu. Lakini maandiko yanasema Nuhu akapata neema machoni kwa Mungu, na Bwana akafanya agano na Nuhu na kwamba katika vizazi vinavyokuja baada yake basi havitaangamizwa tena na gharika. Na baada ya agano la Nuhu tukasonga mbele tukapata agano la Ibrahimu, ambalo agano la Ibrahimu limeelezwa kinagaubaga hasa katika maandiko tuliyoyasoma. Na tulipotoka agano la Ibrahimu tukasonga mbele tukapata agano la taifa la Wayahudi linaloitwa agano la sheria ama agano la Torati, ambalo linapatikana katika kitabu cha Torati, Kutoka, I mean not Torati, mlango wa 19 hasa, ambao ni miezi mitatu baada ya kutoka kwao katika nchi ya Misri, na mwezi wa tatu wakaufikilia mlima Sinai, na Bwana akafanya agano pamoja nao katika mlima Sinai. Na bado tunaendelea kujifunza habari za agano la sheria, kwa sababu agano hili ni pana mno, na hasa tumefika mahali tunaangalia sheria zenyewe ambazo Bwana alikubaliana nao na taifa la Wayahudi, na tukasema ya kwamba sheria hizi zilikuwa zimegawanywa mara tatu. Sehemu ya kwanza ni amri 10, sehemu ya pili ni sheria za uraia, jinsi watakavyoweza kuishi katika taifa ambalo Mungu anawapa, na sheria za tatu ni sheria za ibada ambazo zinaitwa sheria za sherehe. Maana ibada ya Wayahudi ilifungamanishwa pamoja na sherehe ambazo Mungu alikuwa amewaamuru waweze kuzifanya. Wakati wanapozifanya sherehe hizo, basi wanamfanyia Mungu ibada. Amen. Na kwenye habari ya kujifunza hasa habari za amri 10, tumefika amri ya 4. Tulianza amri ya kwanza inayosema kwamba siwe na miungu mingine ila mimi. Amri ya pili, usijifanyie sanamu ya kuchonga ya aina ya kitu chochote kilicho duniani, mbinguni, ndani ya maji. Kwa mfano wa kitu chochote ukakitengeneza kwa umbo na ukakisujudia ukakipa ibada. Amri ya tatu, usilitaje jina la Bwana Mungu wako bure. Na amri ya nne, ikumbuke siku ya Sabato ukaitakase. Amen. Nami kwa majuma haya kama manne hivi ninaangazia habari za Sabato. Kwa sababu gani? Kwa sababu Sabato imekuwa mwiba hasa katika imani ya Kikristo.
Kwa sababu leo tuko na kanisa la Kisabato linaloabudu Jumamosi, ambayo ndio siku ya saba kikamilifu kiuhalali kulingana na kalenda ya Wayahudi. Lakini swali likawa ni kwa nini sisi tunaabudu Jumapili? Tukaanza kujifunza habari za Sabato ili tuweze kuifahamu kihalisi. Je, Sabato ndiyo siku halisi ambayo Wakristo wameamuriwa kuabudu? Na kama basi ndiyo hivyo, sisi hatuna lazima ya kukongojoa maandiko, ilazimu turudishe ibada kulingana na maandiko. Hii ndiyo sababu nafunza habari za Sabato. Amen. Na nilipokuwa nikianza kufundisha habari za agano kwa wale ambao wametupata leo, agano maana yake halisi ni makubaliano ya pande mbili. Neno agano ni makubaliano ya pande mbili, upande mmoja na upande mwingine wanapoweka makubaliano yanayofungwa na viapo yasiyoweza kuvunjika, yaani upande huu usivunje makubaliano na upande huu usivunje makubaliano, basi vile viapo hufanya makubaliano haya kuwa maagano yaliyo na matarajio ya baadaye. Amen. Ndiyo, mimi na wewe tunaweza kukubaliana, lakini makubaliano ya mimi na wewe kwamba kesho tupatane twende Mtwapa hayawi maagano, kwa sababu hayafungwi na viapo, lakini makubaliano haya hufungwa na viapo. Amen. Basi tukaanza safari kujifunza habari za Sabato, na jambo tulilokuwa tuligundua kabisa kwa mara ya kwanza, Sabato yenyewe kusudi lake ni laana, kwa sababu Sabato ililetwa kulingana na anguko la mwanadamu. Lakini tukachunguza maandiko ya kwamba wakati Adamu na Hawa walipokuwa katika bustani ya Edeni, Mungu hakuamuru Sabato, kwa sababu palikuwa na ukamilifu kamili wa kiungu katika bustani ya Edeni. Amen. Na tukasafiri polepole tukaona ya kwamba baadaye mwanadamu alipofanya dhambi miaka 2500 hivi, ndipo sasa taifa la Wayahudi limeanzishwa na Mungu katika mlima Sinai. Ndipo basi Bwana anaanza tena kuongea habari za siku ya saba, kwamba iwe sheria kwao ya pumziko, wasifanye kazi siku ya saba, kwa ishara moja kwamba Mungu ni mkamilifu, alipumzika siku ya saba katika ukamilifu wa milele na hakufanya kazi tena. Lakini kwa sababu hawa wanadamu wamefanya dhambi na yeye anafanya agano nao kwa sababu ya matarajio ya baadaye, basi hawa wafanye kazi siku sita na siku ya saba wapumzike. Wafanye kazi siku sita na siku ya saba wapumzike, kuwa amri kwao ya milele. Amen. Napitia sehemu nilizopitia ili kwamba wakati ninapoanza mahali pa hivi leo, basi angalau wale ambao hatuko pamoja nao waweze kuona ni sehemu gani tumesafiri. Basi tukaidadisi Sabato, tukaja tukagundua ya kwamba Sabato maana yake halisi ni kupumzika kati ya watu aliowalaani Bwana, ambao watu hawa sio wakamilifu. Maana siku ya saba katika uumbaji ni ukamilifu, lakini watu hawa wameanguka katika dhambi, sio wakamilifu. Sasa basi kupumzika kwao Wayahudi siku ya saba ni ishara kwa Mungu kwamba hawa watu sio wakamilifu, mimi Mungu ndio mkamilifu. Tukaja tukaanza kujiuliza, sawa, tumejua hayo yote, swali ni je, maandiko yametupatia idhini ya kuabudu siku ya Sabato? Ama siku ya Sabato hasa ndiyo siku ambayo Wayahudi walikuwa wakiabudu? Tukaangalia ibada za Kiyahudi jinsi zilizofanywa wiki jana.
Ama Jumapili iliyopita. Lakini jambo tulilogundua ni kwamba ibada za Kiyahudi hazikuzingatia Sabato. Amen. Sikukuu ya kwanza ya Wayahudi ni Pasaka. Pasaka hufanyika siku ya 14 ya mwezi wa kwanza katika kalenda ya Kiyahudi. Amen. Lakini kulingana na udadisi wangu nikasema ya kwamba kwa sababu hufanyika siku ya 14 ya mwezi wa kwanza, labda pengine tarehe 1 mpaka tarehe ya 7 ni Sabato ya kwanza, 13 mpaka 14 ni Sabato ya pili. Kwa hivyo hii sikukuu twaweza sema kwamba huanguka katika Sabato ya pili ya mwezi wa kwanza. Hiyo ni sikukuu ya kwanza. Na baada ya sikukuu hii kunayo sikukuu nyingine inayofuatia ambayo huitwa sikukuu ya mavuno. Kwa lugha ya Kiebrania ama kwa lugha ya Kibiblia huitwa Pentekoste, ambayo leo tuko na makanisa yanaitwa makanisa ya Kipentekoste. Lakini Pentekoste ilikuwa sikukuu ya Wayahudi, nayo huja siku ya 50 baada ya Pasaka. Katika kitabu cha Mambo ya Walawi mlango wa 23, Mungu akamwamuru Musa kwamba wahesabu Sabato ngapi? 7. Na baada ya Sabato 7, siku itakayofuatia sasa walete miganda kwa kuhani ili ipukutishwe waweze kukubaliwa. Na tukagundua 7 mara 7 ni 49, ambazo hiyo ndizo Sabato 7. Swali ni, siku inayofuatia baada ya Sabato ya 7 ni siku ya 50, huanguka katika siku ya mwanzo wa siku ambayo sio Sabato, ni siku ya Jumapili. Kwa hivyo siku kuu ya pili ya ibada ya Kiyahudi ambayo ni siku ya Pentekoste huanguka siku ya Jumapili. Kwa hivyo tukagundua kwamba hata ibada za Kiyahudi hazikuzingatia Sabato. Kwa lugha ya rahisi, sijaona mahali popote katika maandiko, hasa vitabu vya Torati na sheria, kwamba Sabato ilikuwa imeidhinishwa kihalali kuwa siku ya ibada. Sijawahi kuona. Swali likawa ni, ilikuwaje mpaka Sabato ikawa siku ya ibada kwa Wayahudi? Jibu lake ni hivi. Mnamo mwaka wa 531 BC, ama kabla wakati wa kawaida, Babeli ilishuka mpaka Yerusalemu ikachukua mateka Wayahudi kuwapeleka Babeli utumwani. Na walipokuwa Babeli utumwani, hawakuruhusiwa kurudi kwao Yerusalemu ndani ya hekalu kuja kuabudu. Sasa wakiwa Babeli wakaanza kukusanyika kila siku ya Sabato, wakianza kujifunza sheria za Mungu na kumuomba Mungu. Yanapatikana wapi maneno haya? Katika kitabu cha Nehemia mlango wa 8 aya ya kwanza hadi aya ya 9. Ukisoma utapata maneno hayo. Wakawa wakikusanyika wakijifunza Torati ya Bwana na kumuomba Bwana. Hili ndilo chipuko la ibada ya Sabato. Na baadaye Bwana alipowaruzuku na kuwarudisha katika nchi yao, katika sehemu walizokuwa wakiishi Wayahudi, wakajenga majengo yanayoitwa sinagogi. Na himu ndani ya sinagogi ndipo walipokuwa Wayahudi wakikusanyika siku ya Sabato na kufanya ibada za kujifunza neno la Mungu, kuomba na kumtolea Bwana. Lakini ndani ya mara tatu kila mwaka hukusanyika Yerusalemu kwa ibada zao za kisheria kama Bwana alivyowaamuru mlima Sinai. Kwa hivyo masinagogi yalikuwepo na pia hekalu Yerusalemu lilikuwepo, na walikuwa wakienda hekaluni kwa ibada zao za Kiyahudi. Lakini siku ya Sabato huingia katika masinagogi na kujifunza sheria za Bwana. Amen. Hapo ndipo tulipofika wiki jana. Sasa swali likawa ni, je, kanisa niliabudu siku ya Sabato? Leo naanzia hapo na kuendelea. Amen.
Amen.
Swali ni je, kanisa ni vibaya kuabudu siku ya Jumapili ama siku mwafaka ya kuabudu kama kanisa la Kikristo ni gani? Ni Jumapili ama ni Sabato? Kwa nini tunajifunza hivi? Wakati unaposhikana na watu wa dhehebu la Kisabato, jambo la kwanza watakwambia wewe huendi mbinguni, kwa sababu wanasema ya kwamba aliyeanzisha ibada za kanisa kuja Jumapili ni mfalme wa Rumi aitwaye Constantino Max aliyetawala miaka 300. Amen. Na anasema ya kwamba akahamisha ibada ya Wakristo kutoka Sabato ya Bwana mpaka Sabato ya Mungu wa jua ambayo ni Sunday. Yaani Sunday maana yake Sunday. Ambao wao kwa lugha zao wanasema kwamba siku hii ilikuwa siku ya kuabudu miungu ya jua kwa taifa la Kirumi, na ni ukweli. Kwa hivyo wakasema ya kwamba wakaihamisha ibada ya Bwana toka siku halisi ya ibada mpaka siku ya kuabudu Mungu wa jua, na Jumapili iko na jina la Mungu wa jua. Kwa hivyo wote wanaoenda kuabudu Jumapili kwa mujibu wa maandiko katika kitabu cha Ufunuo mlango wa 17 wanasema ya kwamba sisi makanisa ya Kipentekoste, Baptisti, wote wanaoabudu Jumapili ni makahaba, mama yao mkuu akiwa Katoliki. Kwa hivyo Katoliki na wale wengine wote wanaoabudu Jumapili wote wanaambulia hukumu ya jehanamu, maana wameikiuka amri ya Bwana. Swali ni ukweli? Maandiko yatatupa jibu leo. Amen. Nataka kujibu swali la je, kuabudu Jumapili ni dhambi ama yapasa kanisa kuabudu siku ya Sabato katika mitazamo miwili. Mtazamo wa kwanza, swali ni kusudi la sheria nilifunza ni nini? Je, sheria inatuandama sisi kama Wakristo? Nataka kumalizana na sheria sahihi. Halafu swali ni je, kanisa la kwanza niliabudu siku gani? Maandiko yatatupa jibu. Amen. Tulipokuwa tukijifunza somo kuhusu Sabato, tuliangazia mambo mawili. Jambo la kwanza, siku ya saba kwa Mungu ni ukamilifu. Jambo la pili, siku ya saba kwa sheria ni alama ya laana kwa dhambi ya wanadamu waliomwasi Bwana. Amen. Tuko sote pale? Tuko sote kufika pale? Jambo la kwanza, saba kwa mtazamo wa uumbaji ni ukamilifu. Mungu alipoumba kilikuwa kamili na hakukuwa na uhitaji na kasoro. Mwanzo 1:31. Maandiko yanasema, tazama kila alichokifanya Bwana kilikuwa ni chema sana. Lakini tukija sasa katika mitazamo ya sheria, watu wakiwa katika dimbwi la dhambi, Sabato ni alama ya kulaaniwa na Bwana. Amen. Sasa basi, tunapoanza safari ya kuangalia sheria hasa kutoka katika bustani ya Edeni, baada ya mwanadamu kumwasi Mungu katika bustani ya Edeni, wanadamu wote walikuwa chini ya utawala wa Shetani na hawakuwa na uwezo wa kujitoa chini ya utawala wa Shetani. Na inafika mahali Yesu anawaambia Wayahudi katika kitabu cha Yohana 8:34, ukianzia 31 mpaka 34, ni historia ambayo Yesu anaiongea na Wayahudi waliomwamini, na akawa akiwaambia ya kwamba wakati ninyi mlioniamini mkikaa katika mafundisho yangu, elewa Wayahudi ndio waliopewa agano la sheria, na Yesu ana argue na hawa watu ambao tayari wana maandiko, tayari wana agano tayari, Na wao ndio anaongea nao, anawaambia wakati ninyi mtakapokaa katika mafundisho yangu. Kwa nini wakae katika mafundisho yao ya Yesu? Kwa sababu tayari wana mafundisho ya Torati wanayoijua. Lakini anawaambia kwamba wakati mtakapokaa katika mafundisho yangu mtaifahamu kweli. Kwa nini anaongea maneno haya? Kwa sababu katika Torati hakuna kweli. Amen. Kazi ya Torati ni kuangazia dhambi, kazi ya Torati ni kuonyesha mahitaji ya dhambi za mwanadamu, na kazi ya Torati ni kumwelekeza mwanadamu kwa Mwokozi aliye ni Kristo Yesu. Kwa hivyo Torati haiwezi kumwokoa mtu. Hivyo ndivyo maandiko yanaposema, si mimi. Kwa hivyo anawaambia ya kwamba mkikaa katika mafundisho yangu kwanza mtaifahamu kweli, halafu hiyo kweli itawaweka ninyi huru. Alafu wanamwambia wasemaje habari za kwamba sisi tuwe huru? Kwa sababu sisi tuzao wa Ibrahimu na hatujawa mtumwa wa mtu yoyote. Waongeaje maneno ya kwamba sisi tutakuwa huru? Yesu akawageukia akawaambia, hamna mfahamu, hamjui kitu, kila afanyaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Sasa mnahitaji kuwa huru kwa sababu nyinyi ni watumwa wa dhambi, lakini mkikaa katika mafundisho yangu mtaifahamu kweli, na hiyo kweli yangu itawaweka huru mbali na kuwa watumwa wa dhambi. Amen. Basi wanadamu wote wakawa chini ya utawala wa Shetani, chini ya laana ya Mungu. Amen. Sasa basi, tunapodadisi katika sheria tunaangalia matakwa ya sheria kwa mwanadamu. Je, Mungu matakwa yake ya sheria kwa mwanadamu ni nini? Baada ya mwanadamu kuanguka katika dhambi katika bustani ya Edeni, kuna mambo mawili yalifanyika katika maisha ya mwanadamu. Jambo la kwanza, Mungu anadai utekelezaji wa amri yake katika bustani ya Edeni, ambao ndio utekelezaji wa sheria ya Torati kikamilifu bila kuvunjwa. Alafu jambo la tatu, jambo la pili ni kila aliyevunja sheria sharti apitie adhabu, sharti afe. Nisomee Warumi 8:1 hadi 4 na Mathayo 5:17.
Warumi 8:1-4. Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi alihukumu dhambi katika mwili, ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu sisi tusionenda kwa kufuata mambo ya mwili, bali ya mambo ya Roho.
Mathayo 5:17.
Mathayo 5:17 anasema, msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua Torati au manabii.
17.
La, sikuja kutangua bali kuitimiza.
Amen.
Kutimiliza, not kuitimiza, kutimiliza.
Mathayo anawaambia Wayahudi ya kwamba ujio wangu mimi sio kwamba nilikuwa nije niondoe Torati na manabii, lakini nimekuja ili nivitimize, kwa sababu matakwa yake ya utimilifu hakuna mwanadamu aliye na viegezo vya kuitimiza. Lakini mwandishi wa Warumi anasema maneno haya: sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Kwa nini? Nasi tumepewa sheria na sheria inatukabili sisi, hatuna uwezo wa kuishi kikamilifu.
Na wakati tunapofikia kiwango cha kwamba hatuishi kikamilifu, basi adhabu ya kuivunja sheria inatuandama. Lakini sasa basi mwandishi wa kitabu cha Warumi anasema hukumu hiyo haiko tena kwa kila mtu ambaye anamwamini Kristo Yesu. Kwa nini? Mstari wa pili anatupatia majibu. Kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu umeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Kuna sheria mbili hapa. Sheria ya kwanza ni ya uzima unaopatikana katika Roho. Sheria ya pili ni ya dhambi na mauti inayopatikana katika mwili. Tuko sote kufika pale? Amen. Sasa anasema sheria ya Roho wa uzima ilimwacha huru kutokana na sheria ya dhambi na mauti. Kwa hivyo kuna sheria ya kwanza ya mwili ya dhambi na mauti, na sheria ya pili ni ya Roho wa uzima. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Twadadisi sheria na matokeo yake na ukamilifu wake ili nijibu swali, je, Jumapili ni siku ya ibada? Nafunza habari za agano la sheria. Amen. Basi kitabu cha Mathayo mlango wa 5 anasema ya kwamba Yesu kusudi lake moja ni kuitimiza sheria na manabii. Amen. Hebu tusafiri mpaka kitabu cha Torati 21, 22 hadi 23. Tufahamu maneno hapo.
Torati.
21, 22, 23.
Waume wote wa mji wake na wamtupie mawe afe. Ndivyo utakavyoondoa uovu katikati yako, na Israeli wote watasikia na kuogopa. Akiwa mtu ametenda dhambi ipasayo kufa, akauawa, nawe ukamtundika juu ya mti, mzoga wake usikae usiku kucha juu ya mti. Lazima utamzika siku hiyo hiyo, kwani aliyetundikwa amelaaniwa na Mungu. Usije ukatia unajisi katika nchi yako akupayo Bwana Mungu wako iwe urithi wako.
Amen. Habari hizi tunadadisi habari za Torati, agano la sheria. Na maandiko yanatuambia ya kwamba kwa mujibu wa sheria za Kiyahudi kuna vifo aina nyingi hasa katika agano la sheria. Lakini kuna mtu ambaye kifo chake hutundikwa juu ya mti. Labda kwetu sisi wa Mijikenda sheria hizi za kutundikwa katika miti hatuna habari nazo, maana hazikutokana katika utamaduni wetu. Lakini tunapoangazia habari za agano la sheria, hasa mtu aliyelaaniwa, kifo chake sio kifo cha kawaida, ni apigwe mawe, atundikwe juu ya mti. Kutundikwa juu ya mti kwa njia ya rahisi ni jinsi Yesu alivyofanywa msalabani. Ni kuwekwa juu ya mti pale, upigwe mawe mpaka ufe ukiwa umegongwa misumari juu ya mti. Maana yake halisi ni mtu anayelaaniwa huwa ni mtu aliyetengwa na jamii yake. Kwa hivyo mtu ambaye ametundikwa juu ya mti, maana yake halisi ni dunia ambayo ni watu wanaokaa wamemkataa, na pia mbingu ambapo watu wote tumetoka kwa Mungu, pia mbingu imemkataa. Kwa hivyo yuko katikati akihang, hana mahali maalum ambapo yeye ametegemea, maana dunia imemkataa na mbingu imemkataa. Huyo ni mtu aliyelaaniwa. Kwa hivyo Torati inatuambia ya kwamba ili waweze kuondoa uovu wa laana katika jamii, mtu anapofanya dhambi mpasayo kufa, agizo la Torati ni kwamba atundikwe juu ya mti na tena apigwe mawe pale pale mpaka afe na azikwe siku hiyo hiyo, ndio waweze kuitoa laana katika jamii ya Wayahudi. Amen. Tuko sote kufika pale? Nisomee Wagalatia sasa 3:12 hadi 13.
Wagalatia.
3:12 hadi 13.
3:12 hadi 13. Na torati haikuja kwa imani, bali ayatendaye hayo ataishi katika hayo. Kristo alitukomboa katika laana ya torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti.
Mstari wa kwanza unasema Torati haikuja kwa njia ya imani, lakini uyafanye matakwa yake ili uweze kuishi kwa hayo matakwa. Hivyo ndivyo sheria ilivyokuwa, uyafanye yanayohitajika uweze kuishi. Usipoyafanya yanayohitajika umelaaniwa, upigwe mawe, ugongelewe msalabani, maana umelaaniwa. Kwa hivyo torati haikuja kwa njia ya imani, lakini imekuja kwa njia ya matakwa na kutenda. Mwandishi wa kitabu cha Wagalatia ndivyo anavyotuambia, lakini anasema ya kwamba sisi watu wa imani hapana, hatuko namna hiyo. Kwa sababu gani? Kristo mwenyewe alitukomboa kutoka katika laana ya torati. Kristo alitukomboa. Alitukomboaje? Kwa sababu sisi hatukuwa na viegezo vya kuitimiza torati yote, lakini yeye alikuwa na viegezo vya kuitimiza torati yote. Kwa hivyo akajipeana ili sisi kwamba tusiweze kudaiwa matakwa ya torati katika maisha yetu. Jambo la kwanza alilodili nalo ni nini? Mstari wa 13 katika kitabu cha Wagalatia.
13.
Katika kitabu cha Wagalatia 3.
Kristo alitukomboa katika laana ya torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti.
Ndiyo. Kristo mwenyewe alifanywa laana. Kumbuka nafundisha habari za Sabato, ambayo Sabato yenyewe katika lugha ya Kiyahudi ni laana. Tuko sote pale. Kwa hivyo sisi tayari kulingana na kitabu cha Wagalatia, laana ya Sabato haina requirement kwetu. Kwa nini? Kristo alitukomboa. Ukombozi ni nini? Hapa ndio nataka kueleza sasa. Ukombozi ni nini? Ukombozi ni malipo yanayolipwa mtu aliyechukuliwa mateka. Amen. Huwa napenda kutoa mfano katika nchi ya Kenya kwa sababu kumekuwa na janga miaka ya nyuma ambalo linafanana na mfano wa ukombozi. Jeshi la Kenya katika utawala wa Kibaki na Raila liliingia nchi ya Somali chini ya mwavuli ambao unaitwa Linda Nchi. Sababu yenyewe ya jeshi la Kenya kuingia katika nchi ya Somali ni kwamba kulikuwa na msichana mmoja mzungu aliyekuwa amesafiri pande za Kenya ili kutoa misaada ya kielimu hasa sehemu za upande huu wa Kenya. Lakini yule mama akatekwa nyara na maharamia na akafichwa, na alipofichwa wale waliomteka nyara wakawa wanataka fidia ili waweze kumwachilia huru. Tuko sote kufika pale? Na hivi ndivyo walivyofanya kile kikundi kinachojijulisha kuwa ni Al-Shabaab. Wao huona meli baharini wakaiteka nyara na wakaiweka katika bandari zao, na wakawasiliana na wenye meli kwamba meli yenu tumeiteka nyara na watu wenu wako salama. Mkitaka watu wenu wawe salama, tutumieni kima hiki cha fedha ili tuwaachilie watu kwenu. Sasa basi, wakati wale watu walioshikiwa watu wao, maana sasa ni mateka, hawako huru, ndio hawako wanadaiwa, lakini leo wamezuiliwa na wanadaiwa. Huu ndio mfano wa ukombozi. Sasa mtu ambaye ni mtumwa ako utumwani katika nchi isiyokuwa yake, anadaiwa, ana madeni mengi asiyoweza kuyalipa. Mimi mtu wake sasa natoka hapa kwetu naenda mpaka nchi aliyoko yule mtu wangu, na kima hitajika na thamani sawa hitajika, nikamlipie. Mnanielewa? Lakini halafu nimchukue nimrudishe nyumbani. Hivi ndivyo Kristo alivyofanya. Maana Kristo hakuwa na mwili, maana Kristo ni Mungu. Lakini kwa kuwa sisi ni wanadamu wenye mwili, Na tuna madeni ya Torati. Torati inadai kutimizwa, wanadamu waishi kila hitaji la Torati mbele za Mungu kikamilifu. Halafu pili, kwa kwamba tushaanguka katika dhambi, tuadhibiwe kikamilifu, adhabu ya dhambi itimizwe kikamilifu, ambacho ni kifo. Kristo akaja kwa niaba yetu, akaishi Torati, akamalizana nayo. Alipomalizana nayo, anaenda msalabani. Kwa sababu gani? Tulilaniwa. Adamu na mkewe alipoanguka katika bustani ya Edeni, soma mlango wa 3 mistari ya mwisho, utapata maneno haya. Mungu akamfukuza Adamu na mkewe atoke katika bustani ya Edeni, na akaweka makerubi yaliyo na panga za moto, asije akarudi kuendea mti, njia ya mti wa uzima, akala matunda ya mti wa uzima, akaishi milele. Sasa sisi na Mungu tukawa maadui, tukawa hatuna tena uhusiano na Mungu, maana tumefukuzwa mbele za uso wa Mungu. Laana ya kufukuzwa inatuandama. Kristo mlango wa 3:13 anasema yeye alibeba laana yetu ili kwamba hiyo laana isiwepo tena. Amen. Sasa basi, Kristo alipomaliza kufanya kazi ya ukombozi, ashaishi maisha makamilifu, ashalipa deni la kifo. Nini anachokitangaza sasa? Tuende katika Injili ya Yohana mlango wa 19, 28 na 30.
Baada ya hayo Yesu hali akijua ya kuwa yote yamekwisha kumalizika, ili andiko litimizwe, akasema, naona kiu. Kulikuwako huko chombo kimejaa siki. Basi wakatia sifongo iliyojaa siki juu ya ufito wa hisopo, wakampelekea kinywani.
Endelea.
Basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siki, alisema, imekwisha. Akainama kichwa, akaisalimu roho yake.
Basi. Yesu, maneno haya yanayoongelewa, Yesu yuko msalabani. Na Yesu akiwa msalabani, maandiko yanasema ya kwamba alifahamu ya kwamba imekwisha, ili maandiko yatimizwe. Maana yake ni neno imekwisha ni kwamba kila kitu hitajika Kristo ashakamilisha. Kwa sababu gani? Yuko msalabani tayari kulipa kifo deni la wateule. Sasa basi, alipokuwa msalabani, maandiko yanasema alisema naona kiu. Wakachukua ufito wa mhisopu wakajaza siki. Sisi ni Wamijikenda wengi labda hapa tunapoongea habari za siki tunaona ni kile kiungo tunachoungia papa na omena. Hapana, hapana. Hii ni lugha ya Kiswahili, lakini sio lile siki tunalotengenezea kule nyumbani kuungia vyakula. Siki ni kinywaji cha Kiyahudi ambacho hupewa mtu wakati amepata majeraha mengi mno na anavuja damu nyingi sana. Sasa kinywaji hiki humsaidia kupunguza maumivu ya hali yake aliyonayo. Tuko sote pale. Wakampea, na alipoonja akagundua, maana yeye ni Myahudi, ni hicho, ili asipate mateso, asisikie uchungu, basi kazi ya ukombozi iwe imekamilika. Kristo akakataa, na alipokataa akaongea maneno haya, imekwisha. Akaisalimu roho yake, akakata roho. Maana yake halisi maneno haya ni kwamba agano la sheria nishamalizana nalo, kile kilichoanza ni agano lingine. Waibrania 8:13.
Waebrania 8:13. Kwa kule kusema agano jipya, amelifanya lile la kwanza kuwa kuukuu.
Lakini kitu kianzacho kuwa kikuukuu na kuchakaa kikaribu na kutoweka.
Basi wakati tunapoongea habari za Agano Jipya, twalisema Agano la Kale kwamba limekuwa kuukuu, na wakati tunaposema ni kuukuu, basi tayari huwa ni karibu na kutoweka. Kristo Yesu alipokuwa msalabani alipurchase all requirements for us in order sheria isitushtaki mbele za Mungu. Kila kitu hitajika Yesu alipokuwa msalabani aliweza kukitimiza, ili kwamba madai ya agano la sheria yasiweze kuwa na nafasi katika maisha yetu. Kwa hivyo jambo la kwanza, Sabato haina madai katika maisha ya Kristo. And I will show you. Sio mimi ninayeongea, maandiko yatakupandia sasa hivi. Sasa hivi. Kwa hivyo kisheria, kulingana na matakwa ya Agano la Kale, Agano la Kale Yesu kamalizana nayo, matakwa yake kamalizana nayo. Kwa hivyo kwetu sisi wa Kristo, matakwa ya Agano la Kale Yesu kamaliza. Kwa hivyo Sabato haina madai kwetu sisi. Hilo ni jambo la kwanza. Wacha tuanze kudadisi maneno ya mwandishi wa kitabu cha Wakolosai ili kuweza kufahamu, je, Sabato ina madai kwetu sisi kama Wakristo ama la? Wakolosai 2 anza mstari wa 8 na wa 9.
8 na 9. Angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu, kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu, kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu, wala si kwa jinsi ya Kristo.
Sasa tunataka kudadisi haya mapokeo ya awali ambayo sio mambo ya Kristo, ambayo mtu anaweza akatufanya mateka ni yapi? Warumi. Turudi katika kitabu cha Warumi, mahali tuliposoma Warumi 8 mstari wa 3.
Warumi 8:3. Maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, kwa sababu ya dhambi aliihukumu dhambi katika mwili.
Ndio. Yes. Sasa yale ambayo mwandishi wa kitabu cha Wakolosai anasema ya kwamba mambo hayo yasiwe kifungo kwenu, katika kitabu cha Warumi anayoangazia anasema ya kwamba kulikuwepo na sheria ambayo ilikuwa ngumu mno katika maisha ya kawaida. Haikuwezekana wanadamu kuyatimiza mambo ya sheria katika maisha yao. Basi kwa sababu wanadamu walishindwa kuyatekeleza, Mungu kwa kumtuma mwanawe kwa mfano wa mwili wa dhambi, hayo mambo hayo hayo yalitimizwa katika maisha ya Yesu Kristo, ili kwamba sisi tusioweza kuyaishia yahesabiwe kuwa kwetu, yahesabiwe juu yetu, ili basi sheria isiwe na mataka tena juu yetu, kwa sababu tayari yakatimizwa katika maisha ya Bwana Yesu.
Amen.
Tunajifunza habari za Sabato. Amen. Hebu nisomee mstari wa 14 mlango wa pili kitabu cha Wakolosai.
Akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake,
Sikia maneno,
iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani.
simama hapo. Maandiko haya yanasema ya kwamba akiisha kuifuta ile hati. Hati ni nini? Hati ni nini? Hati miliki. Tukiongea habari za hati miliki tunaongea nini?
Hapo naweza sema ni kibali.
Ni kibali. Asante, na ni kweli. Hati miliki ni kibali kinachomuonyesha mtu kiuhalali anamiliki kipande hiki cha ardhi. Hicho ndicho hati miliki. Sasa basi, hapa hatuongei habari za hati kama hii, tunaongea habari ya hati iliyokuwa na mashtaka. Okay, wakati mtu anaposhtakiwa kotini huwa kuna barua.
Toka katika kituo cha polisi iliyo na mashtaka yake. Sasa ile barua iliyo na mashtaka yake, hiyo ndiyo hati ya mashtaka anayosomewa kulingana na makosa yake aliyoyapata, aliyoyafanya. Sasa basi, maandiko yanasema ya kwamba kulikuweko na hati iliyokuwa na mashtaka kwetu sisi wanadamu. Kuna nini? Hati yenye mashtaka kwetu sisi wanadamu. Kristo kaiondoa hiyo hati iliyo na mashtaka, akaiondoa isiwepo tena, akaenda nayo mpaka msalabani. Alipoigomba msalabani, alipogongwa pale msalabani, yeye alipotoka katika utukufu, hiyo hati akaiacha msalabani. Amen. Soma Warumi 8 aya ya 4.
Warumi 8 aya ya 4. Ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu sisi tusioenenda kwa kufuata mambo ya mwili, bali mambo ya Roho.
Swali ni, hati hii ni nini? Torati. Torati ndiyo hati iliyokuwa imeandikwa na mashtaka yake juu ya maisha ya mwanadamu. Swali ni, Yesu alipokuwa msalabani, ni nini alichokipeleka msalabani? Ni agano la Torati. Amalizane nalo katika msalaba ili matakwa ya agano la Torati yatimizwe katika maisha ya waumini katika njia ya imani ndani ya Kristo Yesu. Amen. Bado tunadadisi Sabato. Mimi bado niko kwa Sabato. Naongea maneno hayo yote lakini nafunza habari za Sabato. Kwa hivyo sasa leo tunaweza kusema nini habari za Sabato? Maana Yesu anasema ya kwamba aligongomea Torati msalabani, sawa? Na alipokuwa msalabani, akaiacha msalabani. Agano la neema lilipoanza, Torati ilibaki msalabani. Lugha ya rahisi, alipoigongomea msalabani ilikuwa ni agano la Torati, matakwa yake na kila kitu chake, mwisho wake ni msalaba. Baada ya msalaba kuja mbele, agano la Torati halina matakwa juu ya waumini. Na si ni kweli? 16:16 Luka anasema nini?
16:16
Luka anasema nini?
sema maneno yafuatayo: Torati na manabii vilikuweko mpaka Yohana.
Ndiyo.
Tangu wakati huo habari njema ya ufalme wa Mungu hutangazwa na kila mtu huingia kwa nguvu.
Torati na manabii, matakwa ya Torati na manabii, baraka zake, kanuni zake, utekelezaji wake wote ulikuwa na nguvu toka Musa mpaka kipindi cha Yohana Mbatizaji. Lakini kipindi cha Yohana Mbatizaji mpaka wakati wetu, matakwa ya Torati, baraka za Torati, sheria zote hazina mamlaka tena, kwa sababu Kristo alifanya kila hitajika ili kwamba sisi watu wa imani tusiweze kudaiwa na Torati hata kitu kimoja. Wakolosai 2:16, nianzie hapo.
Wakolosai
Najibu habari za Sabato sasa.
2:16 naongea maneno haya: basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula au vinywaji, au kwa sababu ya sikukuu au mwandamo wa mwezi au Sabato.
Ndio. Ndio. Basi haya maneno ni maneno yaliyo na nguvu sana, hasa katika kanisa, kwa sababu Mtume Paulo anaandikia kanisa la kimataifa. Hawa si Wayahudi. Kanisa la kimataifa katika Asia Minor, sehemu inayoitwa Kolosai, na anawaambia maneno haya: basi mtu asiwahukumu nyinyi kwa sababu ya vinywaji. Wayahudi walikuwa na aina yao ya vinywaji, na vile vinywaji walivyokuwa wakinywa ilikuwa sehemu ya ibada, yalikuwa matakwa ya sheria. Pia walikuwa na aina ya vyakula. Kwa mfano, juzi tulikuwa tunaangalia ibada za Kiyahudi. Ibada inayofuatia Pasaka ni ibada ya mavuno, lakini baada ya Pasaka Wayahudi waliamriwa kula mikate isiyotiwa chachu. Tukiongea habari za chachu leo ni mfano wa hamira. Kwa hivyo ilikuwa ikifika wakati wa Pasaka mahamuri hayaliwi. Hakuna ruhusa ya kula mahamri, ni tukarange vyapati na si vyetu. Ni vile vya kwamba ukiwa na kivunja mpaka aliye kule njiani anasikia. Hizi ndizo sheria za Kiyahudi kuhusiana na vyakula. Halafu pia kulikuwepo na sherehe, sikukuu. Wayahudi walikuwa na sikukuu 7, lakini walikuwa na sikukuu 3 kuu. Ya kwanza Pasaka, ya pili sikukuu ya mavuno, ya tatu sikukuu ya kusanyiko, hufanyika mara moja kila mwaka katika Yerusalemu. Hata kama uko Amerika, ni utoke Amerika ukakusanyika pamoja na wenzako ndani ya hizi sikukuu 3 mara tatu kila mwaka. Anasema na hizo sikukuu nazo mtu asiwahukumu nazo. Halafu kuna kizingiti kingine ambacho ndicho alichomalizia. Anasema hata habari ya Sabato, mambo ya Sabato yashakwisha kumalizika, pia mtu asiwahukumu. Kwa lugha ya rahisi, Kristo alitimiza kila hitajika lililokuwa linahitajika ndani ya mambo haya, ili kwamba ninyi wateule muwe huru, musiwe na mashtaka tena juu ya mambo haya. Kwa hivyo mambo ya Sabato hayana nguvu kwetu. Swali ni, bado niko hapo. Swali ni, nataka kusoma. Soma. Soma.
Aya 17 anasema mambo hayo ni kivuli cha mambo yajayo, bali mwili ni wa Kristo.
Amen. Nilionyesha kule mwanzo habari ya sikukuu hizi na maana yake. Nikaeleza habari za uvumba, walikuwa wakifukiza uvumba. Maana ya uvumba ilikuwa ni maombi ya watakatifu, kuomba. Kaeleza habari za mafuta ya upako, maana yake ilikuwa ni Roho Mtakatifu. Sasa hapa 17 anasema ilikuwa ni kivuli cha mambo yatakayofanyika, na mambo haya yashakwisha kufanyika. Swali ni, tuna haja ya kuyafanya? Hatuna haja ya kuyafanya, kwa sababu kama yashakwisha kufanyika hayana haja ya kufanyika tena, yashakwisha timilika. Kwa hivyo Sabato haina madai kwetu. Tumalizie hapo, lakini habari hizo wacha tuulizane swali. Tulijifunza kwamba ndio Wayahudi waliporudi kutoka utumwani walikusanyika katika masinagogi siku ya Jumamosi, na waliendelea kukusanyika katika masinagogi siku ya Jumamosi mpaka Bwana wetu Yesu Kristo naye alipozaliwa akapata Wayahudi wanakusanyika siku ya Jumamosi ndani ya masinagogi, mpaka yeye naye akaenda kwenye masinagogi siku ya Jumamosi. Amen. Na hivi ndivyo anapoongea wakati anapokuwa ameshikwa, anauliza, mbona mwatafuta na marungu mapanga kana kwamba mwatafuta mnyang'anyi? Kila siku mimi nilikuwa katika masinagogi yenu, mbona leo mmekuja katika njia hii? Yesu alikuwa akienda ndani ya masinagogi. Swali, ilikuwaje basi ibada ikatoka Jumamosi kuja siku ya Jumapili? Hapo ndipo ninajibu sasa. Amen. Tunapofika hapo pia, habari za kanisa kuabudu Jumapili ziko katika mitazamo miwili. Mtazamo wa kwanza ni habari za Yesu Kristo kufufuka. Yesu Kristo kafufuka siku ya Jumapili, hakufufuka siku ya Sabato. Tusome katika kitabu cha Mathayo mlango wa 28 aya ya kwanza hadi aya ya 10. Hiyo moja tu nitasoma, maana muda wangu umeenda na nataka leo nimalize habari hizi ili Jumapili ijayo nianze kitu kingine.
Hata Sabato ilipokwisha, ikipambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi. Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akalivingirisha lile jiwe akalikalia. Na sura yake ilikuwa kama umeme, na mavazi Yake meupe kama theluji. Na kwa kumwogopa wale walinzi wakatetemeka, wakawa kama wafu. Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema. Njoni mpatazame mahali alipolazwa. Nanyi enendeni upesi mkawaambie wanafunzi wake, amefufuka katika wafu. Tazama, awatangulia kwenda Galilaya, ndiko mtakakomuona. Haya nimekwisha waambia. Wakaondoka upesi kutoka kaburini kwa hofu na furaha nyingi, wakaenda mbio wakawapasha wanafunzi wake habari. Na tazama, Yesu akakutana nao akisema, salamu. Wakakaribia, wakamshika miguu, wakamsujudia. Kisha Yesu akawaambia, msiogope, enendeni mkawaambie ndugu zangu waende Galilaya, ndiko watakakoniona.
Amen. Jambo la kwanza, siku ya Jumapili ilianza kuwa na nguvu sana wakati Kristo alipofufuka siku ya Jumapili. Kwa hivyo mtazamo wa kanisa wakawa wametoa matumaini ya siku ya Sabato mpaka kwa siku ya kwanza ya juma ambayo ni siku ya Jumapili. Lakini pia tunapodadisi habari za ufufuo wa Yesu Kristo katika siku ya Jumapili, unaweza kuwa labda pengine ni hafifu mno kwamba hii haiwezi kuwa kizingiti ama kiegezo cha kulifanya kanisa kuabudu siku ya Jumapili. Kwa sababu wakati unapomjibu msabato habari za kwamba Yesu alifufuka siku ya Jumapili, anakwambia ya alifufuka siku ya kwanza ya juma kwa sababu ndio siku ya kwanza ya kufanya kazi. Yeye mwenyewe siku ya Sabato alilala kaburini, hakufanya kazi, alipumzika. Lakini ilipofika siku ya kwanza ya juma akafufuka, maana ilikuwa ni siku ya kwanza ya kufanya kazi. Bado hujamchallenge. Amen. Lakini wazo kuu ni kwamba Yesu kafufuka siku ya kwanza ya juma. Kwa hivyo Wayahudi hasa wanafunzi wake waliona siku hii kuwa bora kwao, maana walikuwa wamepoteza matumaini kwa Bwana wao kuuawa, lakini sasa Bwana wao kafufuka siku ya kwanza ya juma. So kwao siku ya kwanza ya juma ilikuwa na matumaini mengi sana kuliko siku ya Sabato. Lakini pia wacha tuende katika wazo la pili, na niko haraka haraka maana muda wangu umemalizika. Jambo lingine pia, kanisa lilizaliwa siku ya Jumapili. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa halikuzaliwa siku ya Sabato. Kanisa lilizaliwa siku ya Jumapili, na ibada ya kwanza ya kanisa ilifanyika siku ya Jumapili. Wapi? Maandiko yanatupa majibu. Twende katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume 2:1-4.
Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Ukawa ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukajaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Ukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowaajalia kutamka.
Asante. Hapa ni siku ya 50 baada ya Kristo Yesu kufufuka. Yesu kasulubiwa wakati wa Pasaka ya Wayahudi, na kawaida ya Pasaka ya Wayahudi siku 50 huja sikukuu ya mavuno. Mstari wa 17 ulikuwa unatupatia wa kitabu cha Wakolosai 2 kwamba yale mambo yote yaliyokuwa yakifanyika ilikuwa kivuli cha mambo yajayo. Tuko sote kufika pale. Basi baada ya Yesu kufufuka akakaa na wanafunzi wake siku 40. Tuko sote kufika pale. Siku ya 40 akawaaga wanafunzi wake katika mlima wa Mizeituni, na yeye kaenda zake mbinguni. Na akawaamuru akawaambia, ingieni Yerusalemu, muwe mahali pamoja mpaka mtakapovikwa nguvu, na mtakapovikwa nguvu zinazotoka juu, mtakuwa mashahidi wangu kuanzia Yerusalemu hadi mwisho wa nchi. Nao wakarudi Yerusalemu, wakakaa chumba cha juu. Lakini siku ya 10 baada ya Yesu Kristo kwenda mbinguni, Ambao ni sikukuu ya mavuno ya Wayahudi. Wayahudi wakakusanyika Yerusalemu kama kawaida yao kwa sherehe za sikukuu yao ya mavuno. Roho Mtakatifu akashuka siku ile na kanisa likawa launched siku ya Pentekoste, ambayo ilikuwa siku ya kwanza ya juma, yaani Jumapili. Na siku ile tunaona ya kwamba mhubiri akasimama kwa mara ya kwanza na akahubiri wapi? Matendo ya Mitume hiyo 2:21, 14 hadi 21. Soma.
Lakini Petro akasimama pamoja na wale 11, akapaza sauti yake akawaambia, enyi watu wa Uyahudi na ninyi nyote mkaao Yerusalemu, lijueni jambo hili, mkasikilize maneno yangu. Sivyo mnavyodhani, watu hawa hawakulewa, kwa maana ni saa 3 ya mchana. Lakini jambo hili ni lile lililonenwa kwa kinywa cha nabii Yoeli. Itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Naam, na siku zile nitawamwagia watumishi wangu wanaume na wanawake roho yangu, nao watatabiri. Nami nitatoa ajabu katika mbingu juu na ishara katika nchi chini, damu na moto na mvuke na moshi. Jua litageuka kuwa giza na mwezi kuwa damu, kabla ya kuja ile siku ya Bwana iliyo kuu na iliyo dhahiri.
Asante, simama hapo. Luka soma 37 hadi 38.
Na walipoyasikia haya wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Mwaona, hii ndiyo siku Kristo analianzisha kanisa lake kupitia nguvu za Roho Mtakatifu. Na siku hii haikuwa siku ya Jumamosi, haikuwa siku ya Sabato, ilikuwa siku ya Jumapili. Na kwa mara ya kwanza mitume wanahubiri habari za ufufuo, habari za Kristo, habari za Injili. Walianza kuhubiri siku ya Jumapili, haikuhubiriwa siku ya Jumamosi. Maana yake halisi, habari hizi za Pentekoste ilikuwa ni kwamba inapofika siku ya 50 baada ya Kristo Yesu kufufuka, kanisa ambalo ni ufalme wa Mungu utaanzishwa duniani. Kwa mara ya kwanza kutakuwa na waumini watakaoamini habari za Injili, ambao kuamini habari za Injili ni matokeo ya kifo chake Yesu Kristo, yaani mavuno ya taabu ya nafsi ya Kristo Yesu. Zitaanza kutangazwa habari hizo na watu wataanza kuokolewa kuanzia siku ya kwanza ya juma, siku ya 50 baada ya Kristo Yesu kufufuka kwenda mbinguni. Tuko na mambo mawili: Kristo kafufuka siku ya Jumapili, halafu pia kanisa lilianza siku ya Jumapili. Swali ni je, tuabudu siku gani? Maana kanisa lenyewe limeanza siku ya Jumapili. Tunataka tuabudu siku gani? Tuabudu siku ya Sabato ama tuabudu siku ile Mungu kailaunch? Maana Mungu mwenyewe alilianzisha Jumapili. Sisi tufanyeje? Tuabudu Jumamosi ama tuabudu Jumapili? Basi kanisa likachukua mkondo wa kuanza kuabudu siku ya Jumapili. Sio mimi kuongea, maandiko bado yanatupatia majibu. Amen. Lakini tunapoendelea kujifunza habari hizo, utakuta pia mwandishi wa kitabu cha Ufunuo anainukuu siku ya kwanza kama siku ya Bwana katika kitabu cha Ufunuo mlango wa kwanza aya ya 9 na 10.
Ufunuo 1:9 na 10 anasema, mimi Yohana ndugu yenu na mwenye kushiriki pamoja nanyi katika mateso na ufalme na subira ya Yesu Kristo, nalikuwa katika kisiwa kiitwacho Patmo kwa ajili ya neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu. Nalikuwa katika roho siku ya Bwana, nikasikia sauti kuu nyuma yangu kama sauti ya baragumu.
Amen. Kwa hivyo wanaitumia siku ya kwanza kama siku ya Bwana. Ni kweli ndio siku ya Bwana, maana ndio siku kafufuka katika wafu. Je, atajwe na siku gani? Siku ya Sabato? Hapana. Kristo hakuitumikia Sabato. Kristo aliitunza Sabato ili kwamba Sabato isiwe na madai Katika maisha ya wateule, lakini yeye mwenyewe kaja kwa agano jipya ambalo sio agano la Torati bali ni agano la neema. Na kanisa likaabudu siku ya kwanza ya juma. Sio kwamba sisi tulianzisha wala ni Konstantino kama Wasabato wanavyodai, lakini kanisa liliabudu siku ya kwanza ya juma. Matendo ya Mitume 20 mstari wa 7. Soma tu mstari mmoja peke yake.
Matendo ya Mitume 20 mstari wa 7. Hata siku ya kwanza ya juma tulipokuwa tumekutana ili kumega mkate, Paulo akawahutubu akiazimu kusafiri siku ya pili yake, naye akafuliza maneno yake hata usiku wa manane.
Siku ya ngapi? Ilikuwa siku ya Sabato? Hapana, haikuwa siku ya Sabato, ilikuwa siku ya kwanza ya juma. Walifanya nini? Walikusanyika ili wafanye nini? Waumege mkate. Tunajifunza kuhusu somo la ibada hapa, na mchungaji anaeleza habari za elements of the worship, ama tunajifunza habari za viungo vya ibada, na kati ya kiungo cha ibada kimoja ni meza ya Bwana. Habari za kumega mkate au kuwa na ushirika tunaofanya kwamba tukikusanyika mpaka tupikiane chai tukunywe, kama wanavyodai wengine kwamba maana walikusanyika nyumba kwa nyumba wakiumega mkate na sisi tukikusanyika mpaka tupikiwe mkate. Hapana, habari za kumega mkate katika maandiko matakatifu ni meza ya Bwana, maana hayo ndiyo maagizo. Mnapofanya hivyo mwaitangaza mauti yangu hata nijapo. Kwa hivyo katika ibada ya Kristo Yesu tumeokolewa kwa neema kwa njia ya mauti yake. Wakati tukimega mkate katika ibada twatangaza mauti yake, ambayo mauti yake ndio wokovu wetu sisi. Kwa hivyo walikusanyika katika ibada ili waumege mkate, na Paulo akasimama akahutubu. Maana ya kuhutubu ni kulifundisha neno. Ilikuwa siku gani? Ilikuwa siku ya kwanza ya juma. Amen. Je, ni hapo peke yake? Hapana. Twende katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 16 tuthibitishiwe maneno haya kwamba kanisa liliabudu siku ya kwanza ya juma, halafu nikuonyeshe ibada ya kanisa la Sabato ilianza lini na nani.
16.
Nisomee 1 na 2 peke yake.
Kwa habari ya ile changizo kwa ajili ya watakatifu, kama vile nilivyoamuru makanisa Galatia, nanyi fanyeni hivyo. Siku ya kwanza ya juma kila mtu kwenu na aweke akiba kwake kwa kadri ya kufanikiwa kwake, ili kwamba michango isifanyike hapo nitakapokuja.
Basi aliabudu makanisa ya wapi? Ya Galatia.
Galatia.
Wanapokusanyika siku ya kwanza ya juma kwa sababu ya mahitaji ya makanisa mengine, wakusanye fedha ya kusaidia makanisa mengine. Na anasema hata nyinyi nanyi wa Korintho mnapokusanyika katika ibada siku ya kwanza ya juma, fanyeni vivyo hivyo kwa kukusanya matoleo ya kusaidia makanisa yaliyo dhaifu. Swali ni yakusanyike siku gani? Siku ya kwanza ya juma. Je, kanisa lilikusanyike siku gani? Siku ya kwanza ya juma. Maana mitume wetu kakusanya kanisa siku ya kwanza ya juma. Kwa nini sisi tukusanye kanisa siku ya Sabato? Sisi sio Wayahudi, sisi ni wateule. Agano la Wayahudi kakwisha msalabani, agano la neema kaanza siku ya kwanza. Kwa hivyo mkusanyiko wa kanisa matakwa yake ni kukusanyika siku ya kwanza ya juma, maana kanisa kazaliwa siku ya kwanza ya juma, na pia Kristo kafufuka siku ya kwanza ya juma. Mitume kaiita siku hii kuwa siku ya Bwana. Amen. Muda wangu umeenda, lakini nataka kuangazia kitu kimoja. Swali ni kulikuwaje basi habari za Konstantino Max? Habari za Konstantino alipochukua utawala katika utawala wa Rumi, aliidhinisha siku ya kwanza ya juma kama siku ya kupumzika katika kalenda ya agrarian calendar, ili watu waweze kuwa na nafasi ya kuabudu. Lakini Konstantino Max akiingia mamlakani, tayari kanisa lilikuwa likiabudu siku ya kwanza ya juma. Sio kwamba yeye ndiye aliyepindua, hapana. Aliidhinisha kalenda tunayoitumia siku ya kwanza ya juma kuwa siku ya pumziko katika kazi za kiserikali ili watu wapate nafasi ya kuenda katika ibada. Sabato ilitoka wapi? Sabato ilikuja na jambazi mmoja anaitwa William Miller mnamo mwaka wa 1842. Kule Marekani kulizuka bwana mmoja aliyejitenga katika imani ya Kikristo na akaanza na vuguvugu la kwamba Bwana amenionyesha, na akatabiri siku ya kurudi kwake Yesu Kristo. Lakini ajabu ni kwamba siku ile aliyopeana mwaka, na ulikuwa mwaka wa 1844 hapo mwezi wa 7 nafikiri, Yesu hakurudi. Akaamini hiyo date, akaongeza date, na ilipokuwa imekaribia, kila mfuasi wake akakaa nyumbani kungojea Kristo arudi. Lakini ajabu ni kwamba date hiyo iliyofika pia Kristo hakurudi. Wafuasi wake wakavunjika moyo sana. Lakini kuna jambazi mwingine katika ufuasi wake akainuka, anaitwa Edwin. Akazunguka katika majimbo yote akicomfort waumini wake kwamba yale aliyoyaongea Bwana William Miller hapana, yalikuwa sahihi, lakini alikuwa amekosea kidogo. Ile siku haikuwa siku kwamba Yesu anarudi, ila Yesu alipoenda mbinguni alikaa mahali panapoitwa patakatifu, mahali panapotolewa sadaka. Lakini ile siku aliyoiongea ilikuwa ya Yesu kuondoka kuingia patakatifu pa patakatifu ili kufanya utakaso wa waumini. Unaona vile alivyosema. Hivyo ndivyo William Miller dini hii ya Seventh Day ilivyoanza. Kwa hivyo akasema ya kwamba ilikuwa Yesu akiwa mbinguni, siku ile anaondoka patakatifu aingie patakatifu pa patakatifu ili afanye utakaso kamili wa dhambi za waumini. Halafu kuna bwana mwingine naye mfuasi wake anaitwa Joseph Baker. Yeye sasa na mama mmoja anayeitwa Ellen G. White, wao ndio walio institute dini hii toka kwa siku ya Jumapili hadi kuwa siku official ya ibada Jumamosi. Hivyo ndivyo hii dini ilivyotoka. Haikuanza kitambo, ilianza karne ya 19 na kufikia leo iko na wafuasi. Mafundisho yao yamebesi mambo mawili: siku ya Sabato na kurudi kwa Yesu Kristo mara ya pili. Maana kanisa lenyewe linaitwa Seventh Day Adventist. Maana ya Adventist ni kurudi kwa Yesu mara ya pili. Kwa hivyo mafundisho yao yanabesi mambo mawili: kuishika Sabato na kuchunguza maandiko ili wafahamu lini Kristo tarudi duniani. Lakini Yesu kajibu kasema, hakuna anayejua, hata wa malaika huko mbinguni hakuna. Sijui wao walikuwa wanasoma maandiko gani, mimi sifahamu. Lakini kama mimi sina shaka na kurudi kwa Yesu Kristo, maana tayari kasema hakuna anayejua, hata malaika wenyewe tayari katukuzwa na hawana habari, Baba pekee najua. Kwa hivyo wateule wote watakapoifikia toba, basi kurudi kwa Yesu kutakuwa tayari ni arudi, maana kazi yake itakuwa ishakamilika. Lakini bado kuna wateule hawajaifikia toba. Kwa nini Kristo arudi? Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kufikia hapo nakomea hapo. Jumapili ijayo nitakuwa ninaangazia Sabato ya Wakristo. Nitakuwa naongezea, namalizia somo hili kuhusu Sabato na kuangazia habari za Sabato ya Wakristo ikoje. Tunapoongea habari za Wakristo tunaongea kitu kilichoje? Kanisa letu leo tunapoongea habari za Sabato tunaongea nini hasa? Jumapili ijayo nitakuwa namalizia habari za Sabato nikiangazia habari za Sabato ya Wakristo. Alafu nianze sasa kuendelea na zile amri zingine. Mungu awabariki sana. Karibu sasa.
Tumuongezee makofi Bwana Yesu.
Labda mafundisho haya yanaweza kuwa magumu, na kweli ni magumu, lakini ndiyo hayo Yesu akasema, mkikaa ndani yake mtaifahamu kweli, na itawafanya nini hiyo kweli? Itawaweka huru. Maana na hakika kabisa saa hii huwezi kusumbuliwa na msabato akija na mafundisho yake ya kuhusu Sabato, kwa sababu angalau una fununu Sabato kaanza lini, Sabato maana yake nini. Umechukuliwa katika safari nzima ya kuitazama Sabato katika Biblia, jinsi ilivyoanza kutoka uumbaji mpaka wakati Mungu akiitangaza katika Kutoka 20 mpaka maendeleo yake yote, wakati si siku ya ibada mpaka ilivyoanza kuwa siku ya ibada. Kabla ya siku ya ibada ilikuwa ni nini, mpaka kufikia wakati tunagundua kwamba kwa nini tuabudu siku ya Jumapili. Kwa hivyo mtu asikushawishi kwamba oh, Biblia inasema, maana atakuingiza katika maandiko, atakuingiza katika maandiko na kushawishi katika maandiko kwa kuyakongonyoa maandiko. Lakini kama una ufahamu wa kweli ilivyo, wewe utakuwa salama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe utakuwa salama. Na mimi nasikia raha, mimi nasikia raha. Nasikia hivi, mimi nasikia raha. Nasikia raha. Namkumbuka mtumishi David alipokuja sema, mchungaji, kule kuna wasabato wananisumbua sana. Ampatia makaratasi machache kama matano ambayo yana ujumbe huo. Baada ya kama wiki mbili ananiambia, mchungaji, wameanza kunihepa. Wameanza kunihepa. Kwa sababu huweza sana mtu asiyefahamu.
Leave.
Mchungaji mmoja alikuja kule kwangu, mchungaji wa Sabato.
Leave.
Mwambia karibu, akamwambia tafuta siku mzima uje tuongeongea, unaweza nisaidia, labda nimepotea njia kidogo. Akatafuta siku akaja, mke wangu akampikia sima na maharage, akula tukashiba pale. Kaanza kuelezana habari za maandiko matakatifu kuhusiana mambo ya Jumamosi. Ilipofika jioni akaaga, naenda nitarudi, bado sijaamini,
We Farida. Farida.
hapataki pale kwangu.
We Farida.
Lakini ni wapi? Njoo tuangalie yale maandiko bwana. Nyinyi mwadanganya watu. Maandiko amesemaje katika Wakolosai? Mtu asikuhukumu wewe. Anaposema asikuhukumu, ili neno kuhukumu lina maana kubwa sana. Si hukumu ile ya kwenda kukutia kifungoni, lakini mtu asilete kejeli kwako, asikukejeli ama akakudharau ama akaanza kuleta maneno ya kukushambulia kwa sababu wewe hauabudu Jumamosi, ama kwa sababu wewe hausherehekei sikukuu fulani. Maana ametaja pale, mtu asikuhukumu kwa sababu ya vyakula ama vinywaji ama sikukuu ama miandamo ya mwezi au Sabato. Hivi vyote alivyovitaja vilikuwa ni vitu ambavyo vinasherehekewa katika sheria, vilikuwa vinaadhimishwa.
Boy. Boy. We boy.
Sasa uweza usiwe unaadhimisha na mtu akuhukumu.
We.
Oh, wewe huendi Sabato, huendi kanisani siku ya Jumamosi, wewe waenda jehanamu. Na wengi wameenda hivyo kwa sababu hiyo. Asifiwe Yesu. Simame tumwabudu Bwana.